Kuna mwanachuoni mmoja anasemaje? Inna luhuma alulamai masmuma wa adatu llahi fi hatki astari muntakasihim ma'luma wa man atlaqa lisanahu bilulamai bithalb ibtalahu Allahu tabaraka wa taala qabla mautihi bimauti alqalb. Maneno ya Ibn Asakir asema inna luhuma alulamai masmuma, nyama za wanawachuoni zina sumu, usile nyama za wanawachuoni. Wa adatu llahi fi hatki astari muntakasihim ish maaluma, na ada ya Allah katika kuvunja stara za watu wanaowatukana wanawachuoni zinafahamika. Waman atlaqa lisanahu ala alulama bithalb, na yoyote ambaye atautoa ulimi wake kuwazungumza vibaya wanawachuoni, ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalb, Allah subhanahu wa ta'ala atampiga mtihani kabla ya kufa kwake kwa kufa kwa nini? Moyo wake. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Abu Rajab. Mshamsikia huyu? Mshamsikia huyu kijana alivyokuwa anawatweza wanawachuoni? Alikuwa anamtaja Muhammad Imam kama vile si mtu. Yule Muhammad Imam, yule Muhammad Imam anaitwa Jisr. Unamuweza? Unajua mwenzako alichosimamia, unajua. Akatoka hapo akaenda kwa Muhammad ibn Hadi. Wallahi hajawahi kumtaja hata siku moja kwamba ni Sheikh Muhammad ibn Hadi. Huyu Muhammad ibn Hadi huyu Muhammad ibn Hadi huyu ni mwana wa chuoni huyo. Umri wake tu wa kutafuta ilmu haujafikia umri wako wewe. Yani sisi vijana ambao tumezaliwa, yani tulikuwa na miaka 29, 30, 32, 35, watu wanatafuta ilmu 45 sana. Yani umri wake wa kusoma, sio kuzaliwa. Umri wake wa kusoma wewe bado hujafikia. Ikiwa kuna mwanawachuoni kamzungumza kwa ubaya, basi sema tu, kwani kuna ubaya gani mtu kumuita shekhe hata kama ilikuwa umetofautiana naye? Mathalan, shekhe fulani amesema kwamba shekhe huyo amekosea, kwa nini mpaka umfanyie ihana? Muhammad bin Hadi. Leo bwana, kuna clip inatembea ya huyu kijana. Kwanza kuna makala maalum ametangaza kuacha kufanya dawa. Sasa dawa inaachwa? Yaani wewe unatangaza kwamba kuanzia leo nimeruhusu kutoa sifanyi tena dawa, dawa inaachwa? Haijatosha hilo, kaonekana kwenye klipu kabisa, kama lau ingekuwa inafaa ningewaonyesha. Anacheza mziki na wanawake kabisa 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 kabisa, wallahi sio kitu cha kusingiziwa. Anacheza mziki kabisa na wanawake. Huyu miezi 6-7 iliyopita alikuwa anawaparamia wanawachuoni. Wanawachuoni nyama zao zina sumu. Wale watu wanasimamia mambo usiyoyajua wewe, mpe udhuru mtu. Na kama unataka kusema, wallahi wa billahi, kuna maneno aliyosema mwanachuoni mmoja, alimwambia kwamba kitu ambacho ananusurika nacho Muhammadul Imam ni kwa sababu ya takwa aliyokuwa nayo, kwa sababu yuko wasat, katikati ya hao marawafidh, yuko katikati katikati, nchi yote imezungushiwa na Shia, yuko katikati yao. Huyo mtu hata kama ana udhuru, hujampa udhuru, basi antaskuta ala nafsi. Na ukitaka kuzungumza fanya kwa insafu. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi wake wanamtetea huyu jamaa, wanasema amelazimishwa na watu wa serikali, eti serikali ya Tanzania imemlazimisha mtu. Jamani, sikuhusushia serikali yetu hii. Eti serikali imemlazimisha akacheze mziki na wanawake, eti kweli jamani eh? Asema nyinyi hamjui shekhe amepitia jambo gani? Shekhe gani yule? Amenyoa ndevu zote, amevaa. Wallahi nakwambia, Abu Rajab, nani asiyemjua Abu Rajab? Aliyemchakaza Abu Muawiya, amenichakaza yule bwana, akanidanga, akaniongopea kweli kweli, akasema namtetea sijui nani ikhwani. Uko wapi usalafia wako? Nani aliyekulazimisha lazima wewe mwalimu wa shule? Nani aliyekulazimisha? Eti kwa sababu yeye ni mwalimu wa shule, kwa hiyo kumekuja akawa wanawake wana marasta, amechanganyika nao, anakataa. Klipu zinatembea. Alafu akasema kwamba tuna furaha, tuna nini, tuna hivi, tuna hivi. Talib ilm, asikudanganye mtu kwamba wewe unajua usalafi kuliko maulama. Asikudanganye mtu kwamba wewe una ghira ya dini kuliko maulama. Asikudanganye mtu kwamba wewe unafahamu dini kuliko maulama. Yaliyopita baina maulama, baina yao, sisi hayatuhusu. Tunachukua tu Yule ambaye alim ameonekana au alikuwa shekhe ameonekana kwamba ni muanid, na tunasikitika katika nyoyo zetu, kwa nini tumemkosa ndugu yetu katika salafia. Tusifanye shamata. Allah tabaraka wa taala, inna Allaha yughar, Allah ana wivu au ana hasira, na wivu wake Allah subhana an yatiya madha, an yatiya al-insanu maharima. Au Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bimadha. Hivi wewe unaweza kukaa miaka 20 mtu hajatoka baina ya nyumbani kwake na msikitini? Unaweza wewe? Yani miaka 20 anatoka nyumbani kwake msikitini, akitoka dawa msikitini, akirudi kaenda umra, peke yake ndio shughuli yake hiyo, anaishi katika maisha hayo. Wewe leo umeenda huku, mara umesikiliza mziki huku, mara umepeleka huku huku, pale alhamdulillah Muislamu. Eti baadaye ukae kwenye membari, mtu kama wewe unamkosoa kwa kishindo Muhammad bin Hadi ambaye hajawahi kusikia chochote katika kitu cha bala. Ayuko Madina, amezaliwa Madina na shughuli zake za Madina, na bado ile kosa alilikosea ni amru jitihadi, ni jambo la kijitihadi. Wewe umetoka zako wapi huko wapi? Hata kusoma Kiarabu yenyewe hujui, unamuona kwamba yule hana ghira na Uislamu zaidi ya wewe. Usidanganyike. Nataka nimalize komenti hii na jambo moja. Usikae mbele ya Abu Muawiya wala shekhe yoyote wa Kitanzania ukajiona kwamba hapana bana stafidi kweli kweli, kama vile tunavyokubali sisi wenyewe sisi kwamba sisi tunaweza watu wa Ulaya kwa mpira tunaweza. Hivi ndio ije timu ya Ufaransa icheze na timu yetu ya Zanzibar hapa, goli ngapi siku hiyo? Eti jamani, au labda tuone huruma huruma goli 5 ndio ile tuone huruma, au sivyo? Mfano wake huo huo katika elimu ya dini, mfano huo huo. Yani wewe shehe wako unayemuona msomi huyo, hata viatu hawezi kukamata. Kasome kitabu chako kwa wewe shehe wako unayemuona, wallahi utaona hichi kitabu sijawahi kukisikia hata masikioni, kumbe ndicho hicho unachosoma kila siku. Hiyo usulu thalatha, ambaye nishasoma usulu thalatha kwa shehe wangu, nenda kakae kwa msomi mwana wa chuoni, utaona sijawahi kukisikia, sijawahi kukisikia hicho kitabu. Kwa sisi tuko mashariki ya mbali, tuko mashariki ya mbali. Mashehe zetu wanaotusomesha hapa ni wamesoma, wengine wamesoma sana miaka 4 Saudia, si chochote. Kuna viumbe vimekaa miaka 35 chini ya shekhe tu, hana haraka. Sio miaka 4, miaka 4 wenyewe unasoma miezi 6, miezi 4 huko Tanzania. Tusidanganyane. Wale ni mashehe zetu maduati tu peke yake. Usije ukajiona kwani kwenda kwa Fauzani na kukaa kwa shehe wangu Fauzani na shehe wako. Tumeelewana sisi? Kwa tuwape ihtiramu mashehe zao, mashehe. Mashehe wanasoma kwa maana ya kusoma. Hata shehe ukisikia anazungumza jambo, hata kama wewe umelisikia liko tofauti, basi taanna, kuwa kidogo mpole. Shekhe hakurupuki kuzungumza. Sio sisi unakamata kitabu chako unatia kwa pani, unaenda kusomesha kwa sababu unajua kufanya tarjama. Hapana. Shekhe hasomeshi darasa yoyote isipokuwa baada ya kufungua zaidi ya vitabu 80 kwa sababu ya kusomesha kitabu hichi. Kwa akija akikaa pale akiwa anasomesha jambo ambalo amesha nini? Ameshalipitia, ameshalihakiki. Anaweza kukosea kama mwanadamu, lakini tayari ameshajiandaa na kile anachosoma. Kwa tuwe na ihtiramu na mashekhe na maulama na maduati, hata wa mashekhe zetu ambao wanatusomesha, lakini usijidanganye kwamba huyo shekhe wako huyo ni msomi zaidi kuliko shekhe fulani. Usije kudanganyika, anakusukuma tu ufike sehemu fulani, lakini fanya mpango, kama una fursa ukasome kwa maulama. Pambana utakavyopambana, ukasome wapi? Kama huna muda basi ndio Allah amekuwafikisha usome kwa kina Abu Muawiya. Watakudanganya danganya kama anavyokudanganya sasa hivi, lakini ukipata fursa nenda kasome. Lakini kikubwa ndugu zangu katika imani, usiwaparamie wana wa chuoni, usiwapara abadan, usimparamie mwana wa chuoni. Na ikiwa mwana wa chuoni kazungumzwa na wana wa chuoni wenzie, nukuu tu, usitie sherehe yako. Sema amesema shekhe fulani kuhusu shekhe fulani kwamba kadhaa, usitie sherehe yako wewe, tayari utakuwa umemalizika. Na ukiuliza mbele ya Allah, nimesema mimi kwa mujibu wa maneno ya nani? Lakini sherehe Muhammad Imamu ametia wathika saini, Muhammad Imamu amekubali Huthi ndugu zetu, Muhammad Imamu amekubali Muhammad hayakuhusu. Muhammad Imamu kuanzia mwaka 1993 yuko maabari mpaka leo, miaka mingapi? Wewe miaka 93 shule ushakwenda, primary school ushaenda wewe. Haina maana kwamba hiyo ndio bora, lakini taanna, kuwa mpole katika mambo.
Haya, Abdurrahman Adeni wetu amefanya nini, kosa gani na yeye? Abdurrahman Adeni wana wachuoni wote. Mmoja anaambia lakini kasema Sheikh Al-Burai, mimi nakutajia wanachuoni, naambia Burai. Pia Burai huyu naye si mwanachuoni. Yaani wewe kauli yako tusikilize, Burai tusifanye nini? Tusikubali kutokana kwa wanachuoni. Na hilo ndio tatizo langu mimi Abu Muawiya. Mimi sikukubali. Walitaka nikubali kwa njia zote. Nikasema sikubali. Niacheni peke yangu, na niliwaambia hivyo. Mbakia sio, sikubali kusemwa katika Uislamu mwanachuoni yoyote. Na siko tayari nimseme kwa batili mwanachuoni yoyote. Mimi siwezi kumsema Muislamu wa kawaida. Nitamsemaje mwanachuoni? Wao jamaa dini yao ni kuwasema wanachuoni kwamba umchukue hapo Abdurrahman umtandike, mengine uongo, mengine sio na nini, maneno ya uongo uongo ambayo hayana maana. Usidhanie kwamba Allah atakuacha. Na ninajua hawa jamaa aibu zao ambazo zimetokea baada ya hayo, lakini siwezi kufanya shamata. Mimi siwezi kutaja aibu ya Muislamu yoyote katika memba. Nimejifundisha hivyo. Ijapokuwa wao silaha yao kubwa ni kutaja nini? Aibu za watu. Mmoja anamsikia siku moja anasema, huyu bwana huyu, eti mwenzake anazungumza mambo ya dini. Huyu bwana ana aibu zake, lao tungezitaja hapa angehama mji huu. Kwani huyo kataja aibu huyo? Huyo kasema qala Allahu qala, sikakosea, mkosoe katika msimamo. Wewe huna aibu? Aibu zako wewe huna? Sasa mimi najua aibu zao ambao zimetokea baada ya kuwatukana wanawachuoni. Tena wanaoniambia ni katika wao, wananifuata wananiambia. Nikitaka kuyamwaga naweza nikayamwaga, lakini simwagi lolote. Tumeelewana sisi? Hili tunawaambia wawe na adabu na nani? Na wanawachuoni, wawe na heshima. Luhumul ulamai masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntakisihim maaluma. Muwe na heshima, mtafute ilmu mkasome. Nyinyi bado wanafunzi wadogo sana na maaibu yenu yamejaa tele. Satarana Allahu wa iyyakum. Allah atustiri sisi na nyinyi, lakini wanawachuoni msiwavamie. Wanawachuoni anaweza kukosea, lakini udhuru wake anakuwa nani? Kwa Allah. Alim idha akhta udhruhu ma'a rabbih tabaraka wa taala, udhuru wake uko kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msione usalafi ni kuwavamia wanawachuoni. Msione usalafi ni kuitakidi kwamba Abdurrahman al-Adani hafai. Msione usalafi ni kuitakidi kwamba Muhammad al-Imamu hafai. Maana kuna wengine huko wanasomeshwa ili uwe salafi lazima umjue Abu Muawiya alafu ujue kwamba hafai. Ndio jambo la kwanza. Sasa huo ndio usalafi, jambo la kwanza hilo. Haya mambo wanayafanya, lakini watashindwa na washashindwa. Hoi Ibn Tabani. Hoi, kwa sababu mambo yenyewe yako kinyume na usahihi. Mimi mwenyewe washanisingizia mangapi? Wallahi mtu anasingizia mpaka huyu amuogopi Mola wake kweli huyu? Hivi anaona kwamba Allah ni kipofu au hasikii? Kwamba Allah anahifadhi kila unachokisema, ma yantiqu min qawlin illa ladayhi raqibun. Ndio kuna baadhi katika shehe wao mmoja anasema eti Abu Muawiya muongo na amerithi uongo kwa mamake. Mshaisikia clip? Wewe mamangu unamjua wewe mjinga? Umemuona wapi? Nani aliyesema hayo maneno? Sasa unamdhulumu mtu dhulma hii, alafu unaona kwamba utafaulu. Sina wasiwasi kwamba iko siku utaporomoka. Sina wasiwasi mimi katika moyo, iko siku utaporomoka duniani au akhera, kwa sababu unamdhulumu mtu. Kwa hiyo tusikubali kumdhulumu mtu yoyote. Hurmatu dima'il muslimin, Waislamu, hurmatu a'radhil muslimin, Waislamu heshima zao ni muhimu kuliko unavyodhania. Namalizia tu kuzungumza heshima ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba katika Hijjatul Wadaa, aliwaambia fi ayi baladin hadha, ndio huu mji gani huu? Akamwambia Makka. Akawauliza fi ayi yaumin nahnu, ndio, au fi ayi yaumin hadha, siku gani hii? Yaumun nahar. Fi ayi shahrin nahnu, mwezi gani huu? Shahru ish? Muharram. Qala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha Allahumma hal ballaghtu fashhad. Yani heshima ya Muislamu ni haramu kuivunja heshima ya Muislamu kama ilivyokuwa haramu kuivunja madha katika mwezi huu, katika mji huu. Mwezi ulikuwa ni Dhulhijja na mji ulikuwa ni Makka na siku ilikuwa ni yaumu madha, yaumun nahar. Kama ilivyokuwa vitu vitukufu, kadhalika heshima ya Muislamu. Sasa wanakwenda, kuna shehe mmoja kule Dar es Salaam anaitwa Abu Mus'ab, wamekwenda kumvamia usiku nyumbani kwake ili wakamfedhehi, wakaja kumtajia fedheha zake zote. Nyinyi mmemuona kweli? Yaani nyinyi mna akili kweli? Nani ambaye amewaruhusu muingie katika nyumba ya mtu pasi na idhini yake?
Wangeniingilia mimi nikawakata mapanga na wajaribu. Yaani mnakuja yani nyinyi kama mmemwaga mboga mimi namwaga ugali. Yaani mnakuja okay, kwa sababu tu tunamshuku yule shehe ameingiza mwanamke ndani. Wewe nani wewe? Wewe ni hai al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kwa sababu kuna haia maalum ambayo imewekwa na serikali, wao ndio wafuatilie mambo hayo. Mmekuja usiku wa masaa 6 mnanigongea mlango. Vipi? Kuna shehe huko kapata matatizo. Nafungua mlango mmeingia mpaka chumbani kwangu. Musingetoka mule ndani. Mmemkuta huyo shehe mcha Mungu, maana mimi kichaa changu kinipanda mnanijua. Kwa watu hawana ucha Mungu, msiadaike na wao. Haiwe na Sheikh Rabi kuhusu ile aliulizwa, na naweza nikamtaja. Atakayepinga nitamtaja. Kuna bwana mmoja yuko Madina alimuuliza Sheikh Rabi kuhusu hili. Kuna dai wa kisalafi Tanzania, watu wamemvamia nyumbani kwake. Qala haulai fajara tujladu juluduhum, walioingia nyumbani kwake ni mafajara, migongo yao ipigwe bakora. Unaingia nyumbani kwa mtu bila ruksa, unaweza? Mtume kasema ukichungulia tu nikikuona nikutoboe jicho. Unaingia nyumbani kwangu bila idhini yangu, inakuhusu, tutazikwa kaburi moja. Kazi yako nasaha tu kuniambia, shekhe, tumesikia kwamba wana mwanamke fulani 1 2 3, tuna kunasihi lillah. Achana na hizo habari. Nitakwambia mimi kwamba ni kweli, na ukija kunifuata kina haiwezekani mtu anasomesha msikitini alafu ana tabia hizo kwa kuzipenda. Huyo ni shetani tu amemchezea. Na ukinifuata kwa nasaha nitakwambia shekhe, inshallah jazakallahu khair. Au vipi? Wama alaika illa albalagh. Ish? Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuwavamia watu? Nani aliyewapa idhini ya kwenda kumvamia mtu nyumbani kwake? Mashehe zaidi ya 20, hakuna hata mmoja aliyekumbuka kuwakumbusha kwamba hilo mnafanya jambo halifai. Alafu baada ya hiyo wakaenda kuweka muhadhara mkubwa msikitini, wametaja yote. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu. Allah mmoja anasifu anasema huyu shehe tulimtafutia mke, tulienda Pemba huko tukamtafutia mtoto kapanda juu. Wewe umeambiwa macho yako funika chini, mjinga wewe. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu. Sasa unamwangalia mwanamke wa vipi? Okay, ushamwangalia, umesahau kama ni dhambi unakuja kuitaja msikitini. Kwa mashehe zetu ni wasela, natakiwa mujue mashehe ni, haiwezekani ufanye dhambi mtaani uje kuitangaza wapi? Wewe huwezi kujua kwamba tumeambiwa tu kweli, sote hatuinamishi macho kweli, lakini pia hatujisahau mpaka hujataja msikitini. Wanasema kwamba mtoto kapanda juu, mashallah, tumemtafutia. Yanakuhusu mtoto kapanda juu kana ile yanakuhusu wewe? Haya waliyasema kwa jina la salafia, na nimeyasema mimi si msemaji wa mambo haya, nimeyasema haya ili mjue uovu wa wale jamaa. Na mimi mwenyewe sikuwa tayari kutengana na wao kama wangekuwa ni watu wa dini, lakini nilipoona kwamba wana mambo yao binafsi wakataka mapambano na Abu Muawiya. Mimi siwezi kupambana na mtu, lakini huwezi kuniburuta katika kitu ambacho naamini kwamba ni batil. Katika kitu ambacho naamini kwamba ni batil, funga misikiti yako yote, mimi sitakuja. Faruku ule pale, mimi ndo nilipeleka salafia pale. Hapa mimi ndo nimekuja kusomesha, si kweli shehaji? Hapa mimi ndo nimekuja kusomesha salafia. Kabla mwaka 2012 nilikuwa nasomesha almanhaju salafi hapa msikiti huu nilikuwa nasomesha hapa. Walipofunga misikiti yao siendi kokote, wala sijawahi kuswali hata siku moja. Dawa inafanyika haifanyiki? Dawa tutafanya na hatutoacha biidhnillah, kama alivyoacha jamaa yenu huyo. Kwa hiyo ninachotaka kwa mwisho nawaambia kwamba nataka wao kama ni wakweli wa mradi Abu Rajab, kwa sababu amefanya mukhalafa wa wazi, watoke wa mradi Abu Rajab ambaye alikuwa ni mwenzao, ambaye unawatahadharisha Waislamu na wao. Kwa mimi nawatahadharisha nyinyi na kundi khabitha haddadia maujuda fi hadhihi Zanzibar wa fi Tanzania. Ni mahaddadi hawa watu. Ni watu kazi yao kutoa aibu za watu, kutoa mambo mengi ya watu, ndo kazi yao kutoa hayo. Japokuwa wao wenyewe wana marundo ya maaibu na hakuna mwanadamu ambaye hana aibu. Kwa hiyo tuhifadhiane na tusitiriane aibu zetu na tufanye dawa, na wala usikubali kupuluzwa katika jambo lolote la batil, kwa sababu utakwenda kujuta mbele ya Allah subhanahu. Mtanisamehe nimezungumza kwa urefu sana. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.